Saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao kila siku. Ni kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji inayoadhimishwa duniani kote kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka 7 Agosti. Na hapa ni katika kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga, mkoani Shinyanga, mahali ambapo maadhimisho haya yamefanyika katika ngazi ya mkoa, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Christina Mndeme. Na haya ndiyo malengo makuu ya maadhimisho haya.
Lenga kusisitiza umuhimu wa kulinda, kuendeleza na kusaidia unyonyeshaji na ulishaji bora wa watoto. Wiki ya unyonyeshaji duniani hutoa fursa maalum kwa watu wote kuungana pamoja katika kukumbushana umuhimu wa kuendeleza na kuimarisha unyonyeshaji maziwa ya mama kwa njia bora zaidi na kujenga afya ya mama na mtoto kimwili na kiakili.
Lishe duni inaathiri ukuaji wa mtoto kimwili na kiakili na hatimaye kuathiri mchango wake katika ujenzi wa taifa kwa kipindi chote cha uhai wake. Unyonyeshaji wa maziwa ya mama huchangia kwa kiasi kikubwa katika kuboresha afya na kulinda uhai na maisha ya mtoto.
Mtoto anyonyeshwe ndani ya saa 1 baada ya kuzaliwa ili kusaidia maziwa yatoke mapema. Na katika hili nawaomba wakina mama wenzangu, yale maziwa ya kwanza yale tusiyakamue na kuyatupa. Mnanisikia wanawake wenzangu? Ukishajifungua yale maziwa ya kwanza yenye unjano njano yale ni maziwa muhimu sana kwa mtoto kuyanyonya. Tusiyakamue na kuyatupa, tuache mtoto ayanyonye. Yana kazi kubwa sana katika ukuaji wa mtoto. Mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama pekee bila ya chakula na kinywaji kingine, hata maji, katika miezi 6 ya mwanzo.
Kunyonyesha maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ndiyo njia bora ya kumpatia mtoto virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya mtoto. Na hizi ndio faida za kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo na pia kuendelea kumnyonyesha baada ya miezi 6 hadi anapofikisha umri wa miezi 24.
Maziwa ni chakula na kinywaji pekee kwa mtoto ambacho kinampatia virutubisho vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ukuaji na kwa ajili ya ukuaji wa mwili wake kimwili, lakini pia na kiakili. Lakini pia tunasema maziwa ya mama ni muhimu kwa sababu mama anaponyonyesha yanamlinda mtoto na maradhi mbalimbali, kwa maana maziwa ya mama ni salama zaidi kuliko chakula kingine kwa mtoto aliyoko chini miezi 6. Lakini pia ni muhimu kwa sababu mama anapomnyonyesha mtoto wanatengeneza ule tunasema wanatengeneza bond, kwa maana mama kumjua mtoto, lakini mtoto kumjua mama. Kwa hiyo maziwa ya mama kwa kipindi cha miezi 6 ni muhimu sana.
Zipo sababu kadha wa kadha zinazopelekea maziwa ya mama anayenyonyesha kupungua au kuwa machache. Na hapa wataalamu wanaeleza sababu ya maziwa ya mama kupungua.
Ina uhusiano na namna nzima ya mama anavyonyonyesha mtoto, kwa sababu kiasi cha maziwa kinachozalishwa kwa mama kinategemeana na kiwango cha mtoto anavyonyonya. Mtoto akianzishwa kunyonya kwa wakati, kwa maana akianzishwa ndani ya saa 1 baada ya mtoto kuzaliwa na mtoto akapakatwa na kwenye position nzuri ya kufungua kinywa na kubeba chuchu, tunategemea mwili wa mama utazalisha maziwa kiasi cha kumtosha mtoto. Kwa hiyo inapotokea mtoto hapati maziwa ya kutosha, kwa maana maziwa yanazalishwa kidogo, basi inawezekana mama yule hajui kunyonyesha vizuri, kwa maana ya kwamba hanyonyeshi vizuri, kwa maana hajui kumpakata mtoto inavyostahili, au hamnyonyeshi mtoto kwa kiwango ambacho anatakiwa kumnyonyesha, amnyonyesha mtoto kwa kiwango cha chini ya mahitaji ya mtoto.
Tunajua kwamba maziwa yanaanzia kichwani. Kama kisaikolojia uko vizuri, maziwa hayawezi kushuka na yakakaa vizuri. Na maana mama kwanza anatakiwa maandalizi kabla ya kujifungua, awe ana somo linaloeleweka.
Mama anatakiwa kumnyonyesha mtoto wake mara kwa mara pindi mtoto anapohitaji. Na kitendo hicho kinasaidia mama kuzalisha maziwa ya kutosha na yanayomtosheleza mtoto wake.
Ni lazima azingatie kwanza mpakataji wa mtoto, ni namna gani anatakiwa kumpakata mtoto. Tunasema kwamba mama mpakate mtoto, lakini wakati wa unyonyeshaji pia ahakikishe amemweka mtoto vizuri kwenye titi. Tunasema mtoto anapokaa vizuri kwenye titi, Kina mama wengi utakuta wanawanyonyesha watoto chuchu na sio titi. Kwa hiyo tunasema mama anapomnyonyesha mtoto ahakikishe kwamba anapomweka kwenye titi, ile sehemu nyeusi ya titi asilimia kubwa iwe ndani ya kinywa cha mtoto, ili sasa kuweza kumwezesha huyo mtoto kuweza kunyonya vizuri. Lakini pia tunasema kwenye ukaaji tunasema mama akae sehemu ambayo iko ni tulivu, lakini pia awe ame concentrate wakati wa kumnyonyesha mtoto wake. Macho yale wanapotazamana mama na mtoto inasaidia zile vichocheo au hormone kuweza kutoka na kuweza kuzalisha maziwa kwa wingi. Tumekuwa na changamoto kubwa sasa hivi, dada zetu, mama zetu wengi wanaogopa kunyonyesha kwa sababu ya kuharibu maumbo yao, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mimi niseme tu, umbo hata kama hautonyonyesha, umbo lako litafikia mahali litaharibika. Kwa hiyo umbo haliathiriwi na unyonyeshaji. Umbo linaathiriwa na umri unavyokwenda. Kwa hiyo kitendo cha kunyonyesha ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa watoto wetu ili kuepusha kwamba na udumavu, lakini pia kuwakinga na aina zote za utapiamlo.
Shirika la Thubutu Africa Initiatives linatoa wito kwa wanajamii wote kuhakikisha tunawawezesha kina mama kupata muda na nafasi, na pia kuwatia moyo ili waweze kuwanyonyesha watoto kila mara kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Mama anahitaji lishe bora, afya njema na muda wa kutosha ili aweze kumnyonyesha mtoto na kupata maziwa ya kutosha katika kipindi chote cha unyonyeshaji. Vile vile mama anahitaji kulindwa kutoka kwenye msongo wa mawazo ili maziwa yasipungue katika kipindi chote cha kumnyonyesha mtoto wake. Kumbuka, unyonyeshaji wa maziwa ya mama unalinda afya na uhai wa mtoto.